Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango ametoa muda wa siku 20 kwa wamiliki wote wa vituo vya mafuta ambao wameomba kupatiwa mashine ya kielektroniki kwa ajili ya kuunganishwa na mfumo wa kodi na utoaji wa risiti wawe wamepata mashine hizo, vinginevyo watafungiwa vituo vyao. Aidha, Waziri Mpango ametoa hadi Jumatano juma lijalo kwa wamiliki wote wa maduka mkoani Mbeya waanze kutumia mashine za kielektroniki na vinginevyo serikali haitasita kuyafunga maduka yao. Taarifa zaidi tuungane na Hosea Cheo.
Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango ameingia mkoani Mbeya kwa kushtukiza na kwenda moja kwa moja katika maduka katikati ya mji wa Mbeya.
Hebu nionyeshe ushahidi kwamba kodi umelipa. Ulete na hiyo karatasi ya kuthibitisha kwamba umenunua mashine. Umefanya biashara miaka yote hii, kwa nini hutaki kununua mashine ya kielektroniki?
Akiwa katika duka la uuzwaji wa vipuri vya magari hapa Soweto mkoani Mbeya, akatoa maagizo kwa wamiliki wa maduka ambao wameshindwa kuwa na mashine za EFD.
Jumatano mkute anatumia mashine.
Sawa mheshimiwa.
Kama hana mashine, funga duka hili mpaka atakaponunua mashine. Sawa eh?
Sawa.
Mwambie huyu bwana Ande. Leo waziri wa fedha kacharuka, kadondokea Mbeya, mwambie hivyo hivyo. Na kaanzia kwenye duka lako.
Ziara yake ikamwelekeza hadi katika vituo kadha vya mafuta hapa mjini Mbeya, ambapo amebaini vituo vingi vya mafuta havina mashine za EFD.
Tafadhalini wenye vituo vya mafuta, ndio muhakikishe itakapofika tarehe 31, nyinyi ambao mmekwisha lipia, muhakikishe hizi mashine zimefungwa, vinginevyo tutafunga vyote. Maana yake mmekosa biashara, mmekosa kazi, na sisi hatutaki kwenda huko. Tunataka nchi yetu biashara ikue, si ndivyo? Biashara ikikua, na mimi napata kodi ya kuwahudumia hawa vijana.
Waziri wa Fedha na Mipango ametumia ziara yake kutoa shukurani kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya namna walivyoitikia kulipa kodi za nyumba.
Niwashukuru sana wana Mbeya, mlijitokeza kwa wingi sana kulipa kodi ya majengo. Mlitupa nguvu kweli, hata kama wakati ule sikufika, nilipata nguvu kwamba wananchi wa Mbeya wanapenda maendeleo. Ninachowaombeni tu, mwaka huu ambao mwaka wa fedha huu ambao umeanza, mjitahidi kulipa mapema.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.